Tukubaliane. Al Hilal huu ni msimu wao wa 13 mfululizo wanacheza hatua ya makundi. Kwanza tutambue ni rekodi ambayo sio Al Ahly ya Misri wala sio Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini wanayo. Hawa ndio timu pekee ambao miaka 13 consecutive wamefika hatua ya makundi. Kwanza lazima tu appreciate kwamba ni watu ambao wako vizuri, wana klasi hiyo. Ingawa kwenye form sasa hivi hawakuwa vema. Mpira ni mechi ya uwanjani, wote tumetazama. Tumefanya makosa kadhaa ambao wametuadhibu. Sisi tunazungumzia nafasi ambayo beki alishindwa kufanya mawasiliano mazuri na kipa kati ya kuosha au kumwachia kipa. Kuna makosa mengi ambayo sisi kama midfielder zetu zilikuwa zinashindwa kufidi winga vizuri. Plan ya mwalimu ilikuwa tukimbiza kwenye winga wakati Mayele anajiposition. Mipira mingi tulikuwa tunaiganya kwenye winga zetu kwa ameshatusoma. Wakati ule mwambao mmoja Kidali anasimama na Mayele, mabeki wakati wanasogea pembeni kuwasaidia mabeki wao pembeni ili zile winga zetu Morrison pamoja na Moloko kipindi cha kwanza wasipate mpira. Lakini tukirudi kwenye kile nilichokisema awali, sio kila mechi lazima tupate matokeo ndani ya uwanja. Hatujapoteza mechi, lakini we have to appreciate effort kubwa ambayo mashabiki wa Yanga wameifanya. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 21 nimefuatilia mechi za kimataifa za Bongo tangu 2001. This is the first time nashuhudia timu ya Kitanzania, in particular Yanga, mashabiki dakika 95, 9 na 5 za nyongeza wanashangilia. Ni hatua moja ya kusogea mbele. Tunazungumzia ni miezi 12 tu iliyopita hapa Yanga alipigwa home and away, si ndio? Dhidi ya timu ya Rivers United ya Nigeria ambayo haina historia kubwa. Lakini leo hii hapa, pamoja na kwamba wangeweza kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini wachezaji wao wanadaiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashabiki kwenye nafasi yao wameweza kudeliver. Mwishoni mwa siku lazima tukubaliane na ukweli. Profesa Nabi amezidiwa mahali na mtaalamu Ibenge. Ibenge hii timu amechukua hana hata wiki 5 tangu amechukua, lakini amefanya homework yake vizuri. Hiyo lazima tuwe wazi. Kipindi cha kwanza wote walirudi nyuma na kukava. Kama kawaida yetu, kipindi cha pili tumefunguka, tumewatia pressure, tukacapitalize ile chance moja, Mayele akafanya kile ambacho mara zote tumekuwa tukimtuma aweze kufanya. Lakini baada ya pale nini tumeshindwa kudeliver more. Mtu kama Aziz Ki leo hakuwa kwenye game. Yes, ni mchezaji kipenzi ambaye ametikisa bara zima la Afrika wakati wa usajili wake mwezi wa 7, lakini kwenye mechi ya leo alishindwa kudeliver. Imani yangu light kama Profesa Nabi angeweza mapema kipindi cha pili akampumzisha Aziz Ki, then aingie Sure Boy, Faisal asogee mbele acheze nyuma ya Mayele, alafu Sure Boy aje acheze hapa katikati. Baada ya kutumia nguvu nyingi kupiga mipira mirefu, tucheze tic tac tic tac, pasi fupi fupi. Mimi nilikuwa naamini kwamba tulikuwa tuna nafasi nzuri kabisa ya kuweza kucapitalize na kupata matokeo, lakini at the end of the day hizi ni mechi za home and away, bado tuna dakika 90. Nitakuwa mnafiki nikisema kwamba tunaenda kupata matokeo kule. Hapana. Kama leo wachezaji wamecheza kwa asilimia 90, kule inabidi Omdurman Stadium wakacheza kwa asilimia 101, kwa sababu pressure ni kubwa kuanzia kwa mashabiki, sidhani kama itawatisha. Lakini hata morale boost ya hawa Waarabu pia itasaidia. Bahati tuliokuwa nayo hawa jamaa bado hawajasettle. Ndio maana hata maandalizi yao wamezurura Kongo, wameenda kuweka kambi sijui Eritrea na nini, bado hawajasettle. So imani yangu hata hizi siku 6 kuelekea mechi ya marudiano hazitakuwa enough kwao. Kongole kwa TFF kuwapatia Yanga nafasi kuondoa hii game iliyokuwa katikati ya wiki, Yanga wajiandae. So Mwalimu Nabi yeye ni mtaalamu, anajua vema zaidi. Imani yangu ni kuwa kule Sudani, nilikuwa naongea hapa na Mr. Fivi, meneja wa nanili wa timu ya Al Hilal Omdurman. Nikawa nataniana naye, lakini najua ana speak sense. Kule najua ataenda kufunguka kwa dakika almost 80 na zaidi wataenda kufunguka. Yes, we should play calm. Tuanze kama na center back watatu, tuachie wacheze mpira. Mwisho siku kama tukiamua kucapitalize, tukawa hit on the counter, tunaweza tukapata kitu. Imani yangu hawana ubunifu mkubwa kwenye attacking, ndio maana goli lao pekee limetokana na makosa yetu. At the end of the day, sio kila mechi ambayo mashabiki, amini wachezaji watashinda. Mechi ya leo wameshinda mashabiki. Mashabiki wa Yanga mmejitokeza kwa wingi, dakika 95 mmeshangilia, na nyie pia leo mmekuwa MVP. So at the end of the day, maisha lazima yaendelee.
Thanks a lot, bro.
Thank you.